Naitwa Hamza Rajabu Kitunga, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoani Tabora, WETCO Limited. Chama chetu kikuu kipo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanachama wetu wa vyama vya msingi, kwa maana ya kusogeza huduma za pembejeo pamoja na kutafuta masoko na kusimamia masoko. Lakini chama chetu kikuu hakisimamii zao moja tu la tumbaku na mazao mengine mbadala, hususan mazao ya chakula. Na mpaka sasa hivi ukiangalia utaona wanachama wenyewe wameazimia kuwa tupanue wigo wa uzalishaji na uchumi na kunyoosha mapato yetu kwa ujumla. Sisi kama chama kikuu, huduma tunazozitoa kwa wanachama ni wasimamizi wakuu wa ufuatiliaji wa pembejeo na kuhakikisha pembejeo zimefika kwa muda mwafaka kwa wanachama kwa kalenda ya kilimo, lakini utafutaji wa masoko na usimamizi wa masoko, hususan leo ni siku ya ufunguzi wa masoko, kwa maana ya kuwa WETCO tunahusika sana, kwani sisi tumesababisha hatua ya uzalishaji mkubwa wa tumbaku na hadi kufikia hatua ya kuingiza sokoni. Lakini pamoja na hayo, tunapenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa jitihada kubwa wanazozichukua katika hatua ya industry hii ya tumbaku. Kwani miaka kadhaa ya nyuma uchumi wa tumbaku ulikuwa umenyooka vizuri, lakini miaka iliyofuata hapa kati uchumi wa tumbaku ulikuwa umeyumba sana. Lakini kwa kipindi hiki cha miaka miwili alichokuwa ameingia Mheshimiwa Suluhu Hassan kushika madaraka ya urais, hakika alichokiangalia ni kitu kikubwa sana, kwani walikuwa tuseme viongozi wengine sana walikuwa wanamwangalia mfanyakazi, lakini kwa sasa mama ameangalia wafanyakazi, lakini hata mkulima pia, kwani wameweka jitihada kubwa sana za kuweza kutafuta masoko ya wanunuzi wa tumbaku na kutuingizia hapa nchini, kwa maana wameboresha uzalishaji, wametuongezea tija ya kuweza kutupatia uzalishaji mkubwa nchini na kutufungulia masoko, kwani wale wakulima ambao walikuwa hawana nafasi ya kuingia shambani na kuingia sokoni ili kujipatia maslahi, lakini kwa sasa wakulima 70% ya wakulima wa tumbaku wameingia sokoni hapa nchini. Kwa maana ya kuwa mpaka sasa hivi tuna imani na serikali yetu na Mheshimiwa Rais wetu kwa jitihada kubwa alizonazo. Tuna uhakika tunatoka katika wimbi la umaskini. Hakika mkulima wa zao la tumbaku sasa hivi hatahesabika kuwa ni mkulima, isipokuwa anahesabika ni mkulima, ni mfanyabiashara wa zao la tumbaku. Angalia msimu 2029 kwa 20 kumeibuka na janga kuu la COVID lililokuwa limesababisha viwanda vya uchakataji wa pembejeo kuto kufanya kazi. Hivyo imezua mtafaruku mkubwa sana na mgogoro katika uzalishaji wa pembejeo. Kwa hiyo hapo Watanzania na sisi tuliingia kwenye wimbi hilo. Lakini mpaka sasa hivi pembejeo bado ni changamoto, kwani imekuwa na mlipuko wa bei kubwa sana kulingana na hali halisi ya kuto kupatikana kiurahisi viwandani. Lakini tunashukuru jitihada zinazochukuliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa hivi. Nina uhakika pembejeo zimekwisha agizwa kwa ajili ya msimu ujao. Mategemeo yetu kuwa tutakuwa na uzalishaji mzuri na tukishazalisha vizuri tutaingia sokoni na hatimaye mkulima wetu tutampatia kipato kizuri zaidi. Lakini si hatuangalii mkulima tu, tunaangalia nini kinachotakiwa kukifanywe na WETCO. WETCO inasimamia mambo makubwa hasa yanayoazimiwa na wanachama wao wenyewe, lakini maazimio hayo yanatokana na bodi ya union iliyoko madarakani sasa hivi. Inapokuwa na wazo inapendekeza, inampa mkulima kama mkulima mwenyewe ambaye ni mwanachama, anatoa maazimio kwa ni nini tufanye. Kama sasa hivi wanachama tumeazimiwa kuwa chama chetu kikuu lazima kiwe na mradi, kisiwe ni chama chenye kutoa huduma tu, lakini kiwe ni chama chenye uwezo wa kufanya biashara. Sasa hivi tuna mchakato wa kununua mashine kwa ajili ya uchakataji wa unga Sembe. Huo ni mradi wa chama chetu kikuu, tunategemea kufanya mpaka sasa hivi, nategemea mpaka kufika mwezi wa 7 tayari kiwanda kitakuwa kimeshaanza kufanya kazi.